Yes, watazamaji wa Foxe TV, kwa mara nyingine tena leo tupo na exclusive interview na ni sehemu ambayo tu tumemkuta tu jamaa hapa tukasema mbona kama ndo yule ambaye alikuwa anasema ni mtoto Mama J bwana, kumbe bwana ni sio mtoto Mama J, na leo ana mengi sana ya kufunguka kutokana na situation mzima ambayo ilitokea na watu wamecomment vitu viwili tofauti tofauti sana. Kwa nini alikuwa anajiita mtoto Mama J na ilichukuliwa tofauti sana. Bwana, mambo vipi?
Sana vipi?
Safi mzee.
Fresh.
Bwana, mimi umenifanyia vibaya sana ndugu yangu.
Kwa nini mzee?
Umenipa kesi kubwa sana. Kwamba namoji mtoto maneno ya ajabu sana. Kwa nini unamoji mtoto vitu vya ajabu ajabu?
Ah, ishapita. Unajua kitu kikipita kimepita, si ndio? Eh, wanasemaga achana na yaliyopita tusonge mbele, ndo hii maana tuachane nayo tusonge mbele tu. Eh.
Kwani wewe ni nani kwani?
Ah, watu wengi wananifahamu kama Shafi Comedian. Shansoma? Yeah. Shafi Comedian ndo jina langu. Yeah.
Shafi Comedian. Sasa kutoka Shafi mpaka mtoto Mama J ilikuwaje? What happened?
Wakati mzee, si unajua comedians wengi tunakuwaga tuna jokes, tuna utani mwingi. So mimi nifanya kama jokes tu, utani. Kama comedians wengine ambavyo huwa wanafanya kwenye issues zingine, umeshaona? Kwa hiyo ile ni jokes tu. Mimi kama comedian nikaona ngoja nifanye kama jokes ili hivyo, wewe mwenyewe nadhani unajua.
Kwa nini uliamua kufanya jokes kama vile, na ni kitu ambacho wenzako ni kilipeni, ilikuwa ni maumivu ya kiasi kikubwa sana kwa upande wa labda wa mama na baba na familia kwa ujumla. Kwa nini ulivaa uhusika kama wa mtoto?
Mimi ni actor. Kwa hiyo mi huwa tunabeba uhalisia wowote, si ndio? Kwa hiyo pale nilitumia sanaa yangu sasa. Kwa hiyo niseme labda kwa watu wengine na nini, waniwie tu radhi, wanisamee na nini. Mi ni comedians, kwa hiyo nafanya vitu kama jokes na watu wengi nadhani umeona hata kwenye comments na nini watu walikuwa huyu ni Shafi Comedian, huyu ni Shafi Comedian. Umeshaona? Kwa hiyo mimi nilifanya kama utani tu. Ule ni utani wa kawaida na naona story imeisha sasa au?
Story imeisha, lakini bwana umeacha gumzo. Kama unafuatilia comment watu wanatukana sana. Sawa, na upande mwingine wamemtukana sana kabisa, wamemtukana mwandishi. Kwa upande wako ni jambo ambalo sio sahihi.
Ni kweli lakini kama nilivyosema mwanzo, kwa hiyo bana wenyewe tusamehe. Hapa tumekuja kwenye masuala ya Simba. Kama kawaida Simba oe, mambo mengine yaishe tu, si ndio?
Sawa, tumeona leo umekuja kwenye press ya Simba eh? Na kitu gani ambacho kilikuvutia mpaka nawe ukaamua kuja kwenye press ya Simba?
Ukiangalia mimi ni Simba dam dam. Ushaona? Mimi ni Simba dam dam, nadhani unaona hata makacha manini. Kwa hiyo mimi na Simba ni dam dam. Kwa hiyo nilivyosikia kwamba kuna event hapa ikabidi niibuke mapema. Nadhani umeona mambo mengi yalotokea. Yeah, so mimi kama mtu wa Simba dam dam nikaona acha nifike ili kuweza kujua mambo mawili matatu. So unajua mshabiki kipenda lola nyama mbichi. Yeah.
Kwa hiyo ulivyoona ile clip labda ya Mama J, mambo mengine akaendelea na upande wa Yanga ukaamua kufanya zogo zogo kama lile.
Niliona lakini mi sikufuatilia sana, japo niliona ime trend na imesogea, lakini pia nikaona ni mambo ya kuyaacha. Na wewe mwenyewe umeona comment watu Shafi Comedian, ni Shafi, kwa asilimia nyingi watu walijua mimi ni mtu wa jokes tu. Kuna jokes nyingi tunafanya, ushaona? Yeah, kwa hiyo mimi ni mfurahishaji, nilifanya baadhi wengine walifurahi. Nadhani kuna comment zingine mtu alikuwa comment zaidi ya kucheka na anacheka na ilikuwa ni hivyo tu. Mzee.
Okay, kwa wale ambao labda walifikiria ni kweli kwamba ni mtoto wa Mama J,
Wanisamee. Wanisamee.
watakuelewa, lakini kwa huo msamaha ambao unauomba.
Watanielewa sasa, kwa nini wasinielewe? Wataachaje kunielewa? Yaani wanielewa wafanye waje wanichape. Wenyewe wanielewe tu mzee bana mimi aishe msamee. Mimi ni utani ule, nifanye kama utani, na maana kuna watu wengine walifurahi. Ule utani Fox. Kwa hiyo tukao maisha mengine afanyeje? Yaendelee, ule ni utani na utani umeisha. So sisi tunaendelea na mambo mengine mzee. Yeah, sisi tuna project nyingi, kwa hiyo subiri tu project, mambo yashaisha. Mzee.
Okay, sasa tuliona ulifanya vitu vingi sana kama ni utani mpaka kuhama ukawa unasema unahama. Watu wanapiga simu huko wanataka kusaidia. Ilikuwa ni gumzo, na mpaka sasa hivi unafikiri watu watakuelewa kwa staili hii ambayo unazungumza?
I'm the comedian. Tutaongea yote lakini tutarudi pale pale. I'm the comedian Fox. So inatakiwa watu wanielewe tu. Mimi ni comedian, mimi nafanya sanaa. Kuna watu wengi wanafanya sanaa. Kuna Jmond anafanya sanaa, kuna kipindi kile Mondi alivyokuwa ameshindwa BT sio na nini, ni jokes alifanya. Kwani Mondi alifika kamlaumu wewe kwa nini umefanya hivi? Anajua tuna sisi ni watafutaji, so tumefanya vile. Ndio maana niona kama kuna watu kama ambao wamechukia wanisamee, mimi pia ni mwanadamu, pia ni mchekeshaji, ni mwanasanaa, ni moja ya kujitafuta. Umeshansoma ya na ile clip nadhani umeona imeangaliwa wewe, lakini watu walionijua walikuwa oh vipi? Naambia wa sanaa hiyo.
Sanaa basi hivyo.
Okay, labda unamwambiaje labda Mama J mwenyewe na labda yule Baba J, unaambiaje? Labda wanaweza kawa wameona zile clip na wewe ukasema ndo mtoto wao, ikawajisikia wamejisikia vibaya sana, labda huenda wameiona na huenda labda wakawafikishia taarifa, bwana kuna mtoto anaitwa mtoto wa Mama J, ni mtoto wenu.
Wale wenyewe waone wasione is up to wao mzee. Wao wenyewe mpaka wanatufikishia video inamaanisha wenyewe walikuwa wapi. Kwa hiyo na sisi tukisema tujaji ile video yao itakuwaje? Umeshansoma. Kwa hiyo wenyewe waone wasione wao, mimi kwanza siwajui wale. Ni video tu na si, hata kama nikikutana naye hivi leo siwezi kukutana naye wala siwezi kumuona wala siwezi kumjua. Wewe mwenyewe si unajua. Ya, kwa mimi wale wenyewe watakavyojua. Kwa mimi wale mimi siwezi kuomba msamaha, ni kwanza wenyewe ni wakosefu tu, wenyewe wanajua. Kwa hiyo kama na mimi wakinichukulia hivi na mimi ni mkosefu, watakuwa wanakosea. Ya, kwa hiyo wale wenyewe wachukulie sisi ni binadamu, yaishe, tuwaombe tu msamaha, si ndio? Naomba msamaha kwamba na wao yaishe basi hivyo. Lakini
Wakiamua labda kukushtaki kwa kile kitu ambacho umekifanya, kuact kama mtoto wao na wakati sio mtoto wao,
na sisi tukiamua kuwashtaki tutafanyeje hapo? Sisi Tanzania.
utashtaki kama nani?
Sisi kama Watanzania sasa. So mimi mmoja mzee. Sisi tunashtaki kama Watanzania, tukisema na sisi tuwashtaki kama Watanzania inakuwaje? Kiwewe sasa wewe kama wewe hapo tunafanyaje? Ya, kwa mzee wenyewe hawezi kufanya hivyo kwa sababu na wenyewe pia walikosea. Hivyo mzee.
Okay, na Watanzania kama hivyo ndio umeamua sasa kuomba msamaha eh? Na mimi bwana naomba wanisamee bwana. Wakana nitukana sana kwamba bwana wewe mtangazaji hauna uweledi, mambo mengi mengi wakanitukana sana. Naomba na pia uniombee msamaha pia.
Kwanza sijajua umenipataje. Mimi nimekuja kwenye issue ya Simba. Sasa nashangaa mama wewe kwani hawajakusamea wenyewe? Bana msamee sana Foxy, naona yeye naye yuko kazini anafanya kazi, kwa hiyo sometimes ilitokea tu. Kwa hiyo wakusamee sana mzee. Yeah.
Okay, leo umekuja kwenye press sawa ya Simba. Sawa, Shafii. Shafii comedian ina maana. Tutegemea labda kitu gani labda?
Kuna project inakuja, ni series ya jeshi inaitwa Msala. Na hisi soon nitaachia, lakini pia kuna watu wamehack account yangu. Kwa sasa hivi na account mpya na ina kama F6 hivi. Ya, kwa hiyo naomba fans na nini wazidi kunifollow na nini ili wazidi kuona unyama mzee. Ile watu wa kwanza, watu wabaya sana. Naona sijui wameona ile na video ya kwanza kuona ndo wanirevenge nini?
Umekuwa kwa sababu ya hiyo tukio
Nahisi mwanangu watu wamenipiga kani say wamenirudisha sana nyuma. So washikaji zangu wengi ma comedians na nini, naomba waendelee kunitag ili mambo yazidi kuwa mazuri. Tusubirie hiyo Msala jeshi, naanza kushuti soon tu. Ya, kwa hiyo mjeshi Msala itakuwa masuala ya jeshi sana.
jeshi. Yaani swala la kwamba wewe ni mjeshi ni kwamba una act vipi kama mwanajeshi, unaenda jeshini, unaenda vituoni au inakuwaje?
We, jeshi huwa alikosei, wewe mwenyewe unajua. Mimi na shoot natakiwa watu waogope, yani wasiwachukulie poa. Unajua kuna watu sasa hivi wanachukulia poa, kwa wasiwachukulie poa, wazidi kuwaogopa. Kwa mimi ni kama pia nachekesha pia nafundisha kwamba labda kuna zile unakuta sometimes mwanajeshi akikutana na mtu labda akavaa nguo yake, hali anayokuwa nayo, si unajua zile ya. Kwa hiyo na shoot tu ni vile, kwa hiyo si kwa ubaya, yani kwa uzuri. Kwa hiyo ni project ambayo inatakiwa watu waisubiri tu.
Sasa hivi una umri wa miaka mingapi? Maana kipindi kile unakoje? Mimi sikujua kama wewe ni Shafii. Sikujua kabisa kama ni Shafii. Mimi nilichojua bwana bwana mtoto wa Mama J, nilipigiwa tu simu bwana. Wanakaa sehemu fulani Buguruni hivi na hivi. Mpaka nikashindwa kuelewa ni kweli, nikaja. Kwa hiyo nikakukuta katika situation ambayo ni mzuri kama mtoto kweli, na ulikuwa kama mtoto umepoa mwenyewe. Kweli hongera kwa hilo kwa kuact vizuri.
Kwa kama nilivyokuambia, mimi mwana sana, mimi sio mtoto, mtu mzima kabisa. Sasa hivi na miaka 24. Umeshanisoma. Kwa hiyo miaka 24 mimi sio mtoto. Ya, kwa mimi ni mtu mzima tena. Kwa hiyo bana, hayo masuala ya utoto na nini yenyewe.
Na mimi kipindi kile uliniambia miaka mingapi?
Sijui mingapi, nishasahau mzee. Sio mambo mengi. Nishakwambia wameniibia akaunti yangu, nimevurugwa, hata maji sinywi na wiki sasa hivi sinywi maji. Kwa sababu ya hiyo situation, yani nasahau, unakuja kukumbuka na wiki sinywi maji. Mzee, kwa hiyo nasahau, nimeshasahau. Ya, kwani mimi nilikwambia na miaka mingapi?
Nakumbuka uliniambia unasoma form 2, alafu uko na miaka kama 10 na ngapi? 19 sio 20, yani sikumbuki. Na muonekano wako ulikuwa ni muonekano kama kweli ni mtoto na ni mwanafunzi. Ndevu zilikuwa hazipo, lakini sasa hivi kuna ndevu. Bwana Shafii bwana. Kwa hiyo bwana mimi nikapigiwa tu simu bwana. Mimi unajua sikujua kama wewe ni Shafii.
Umeona? Kwa hiyo nikapata tu simu ghafla tu, bwana njoo kuna mtoto wa Mama J ni huko, kwa sababu nilikuwa nafuatilia ile issue ya Mama J ilikuwa vipi. Lakini bahati mbaya ndo kumbe nikampata mtu ambaye ni mwigizaji, sio mtoto wa Mama J kweli mwenyewe. Na hongera kwa hilo, kwa kuact kama mtoto wa Mama J, maana nilikukuta katika situation ambayo ni ya huzuni na watu wa pale wote wakatu, yani hawakusema kama ni mtu ambaye ni comedian.
Unajua kuna kitu kimoja watu wanatakiwa wakijue, si ndio? Mi ni comedian, kwa hiyo nilifanya ile ni kama sanaa. Mi nafanya sanaa. Umeshaona, na kuna watu sana huwa wana act jokes nyingi na huwa walaumiwi. Umeshaona, mtu akishachukulika ni comedian, so anaweza akafanya kitu chochote japo si kwa ubaya sana. Kwa hiyo mimi nilifanya ile ni kama jokes tu. Kwa hiyo haikuwa na ukweli ndani yake. Kwa hiyo watu wengine naomba tu wanisamehe sana kwa sababu ile ni jokes tu ambayo nilifanya. Yeah.
Okay, sasa hivi tunaona kabisa hapa. Mara kwanza ulisema una umri wa miaka kama 19, 10 na ngapi, na ulikuwa una kidato cha pili. Sasa hivi una umri wa miaka mingapi?
Kwani mimi nafanya kama mtoto? Pale nilikuwa kama ndani ya sini mzee. Mimi mtu mzima, mimi na miaka 24.
Hebu badilika sasa hivi ndo sasa mtoto sasa.
Kule tushatoka. Sasa hivi tumekuja kwenye issue ya Simba, masuala ya Simba. Kwa hiyo mimi unanijua ni shabiki wa Simba ndaki ndaki. Kwa hiyo nimekuja kwenye issue za Simba na nini. Kwa hiyo kwanza sijui umenidakaje mzee. Kwa hiyo hii issue sikutaka kuiongelea. Mimi na project ambazo zinakuja kama Shafi Comedians. Kwa hiyo nahisi Watanzania mashabiki wasubirie tu hiyo issue. Japo akaunti yangu imehakiwa, akaunti yangu ile ya kwanza imehakiwa ya Shafi Comedian, lakini imefungua tena nyingine. Kwa hiyo watu wazidi tu kunifollow, wazidi kupata unyamwezi. Yeah.
Naona sasa hivi kuna ndevu bwana, sijajua umechonga nyusi, sijajua kichwani upo vipi, lakini mara kwanza nilikuta katika mazingira ya kitoto zaidi.
Bana, nishakwambia I'm the comedians. So comedians tunafanya mambo mengi sana. Sometimes tunabeba uhalisia wa utoto, utu uzima na nini. Kwa hiyo mimi pale nilikuwa ni kama kazini. Ushasoma. Ya, kwa hata wewe kama kuna watu waliokufikiria vibaya Fox, wakusamee sana. Ushasoma. Ya, wakusamee. Ile ni kazi, na mimi pia naomba wanisamee kama kuna watu ambao niliwakela na nini wajisikia vibaya, lakini mimi ni Shafi Comedians na mimi sio J kama walivyokuwa wanadhania. Ya, hivyo mzee.
Ikitokea labda dili yoyote wakasema bwana tunataka dili Shafi ufanye hii kazi, uact kama J kweli, uendelee na uje.
Hapo tunakuwa ni umeshasema ni deals mzee. Ya, nitakuwepo kwa ajili ya deals. Ya, lakini sio mtu atake kunitumia eti J si hivi na hivi, hapana. Na hisi watu wengi sana wananipigia simu. Umeshaona watu wa Simba wengi wananipigia simu na nini, walikuwa wanani inbox sana, wanakuja inbox na nini, lakini sikutaka hata kujibu, hata message zao sikujibu kwa sababu mimi nilifanya kazi kama kazi, ile ni kama jokes na nitumia kama mimi kama ni comedians, kwa hiyo sikutaka kufanya makubaliano yoyote. Lakini mtu akinitafuta kwa ajili ya business, nakuwa kwa ajili ya business tu. Umeshansoma? Yeah mzee.
Na swala lingine sasa, mimi bado najiuliza uliwezaje kunidanganya kwa kiasi kikubwa kile Shafi, ukawa unasema hadi unataka kukimbia Dar es Salaam, unasafiri sijui mnaenda mkoani, ilikuwaje kwaje ile situation mpaka mazingira ukaandaa ya vyombo sijui nini?
Jokes, nishakwambia I'm the comedians. Fox, hapo uelewi nini? Ile ni sanaa tayari. Wewe unaonaga wasanii wengine wanavyofanya. Kuna Jaymond. Jaymond alishoot na ile nani kipindi kile Diamond ameenda mbele kufuata CBT alivyoshinda. Jaymond alishoot ile wanaowasili. Alishoot akafanya poa sana, lakini haikuwa kweli, alifanya kama jokes ile watu wengine wafurahi. Lakini kwani Mondi alikuwa vile? Hamna, lakini ni situation na alijua kwamba ni comedy na hakumind wala nini. Umeshaona, kwa sisi zile huwa japo kuna watu wengi sana wanatumind, lakini sio tunafanya kama kazi tu, afu tunafanya ili kufurahisha watu wengine. Kwa hiyo watu wasinimind sana wakafikiria kwamba kwa sababu ile issue nimesoma sana comment nyingi sana kuanzia Instagram pamoja na YouTube na nini, nimeangalia watu wengi wametukana, lakini hatukufanya kama yani kama uhalisia, japo watu walibebeka walijua kama ni uhalisia. Kwa hiyo watu wengine sana wanisamee, jamani, mnisamee sana, mimi ni comedian, Shafi Comedians. Hayo masuala ya ujei na nini tuachane nayo, maisha mengine yaendelee mzee.
Haya bwana Shafi, wewe kama comedian sawa, naona unawataja sana Jaymondi mfano sana. Wewe watu gani ambao comedian ambao unawafuatilia na unawakubali na kitu ambacho unakifanya?
Ndugu wengi sana wakina Chenjeu, kina Mudi Kidayo, wakina Jaymondi, Photogenic Mtoto, Sweet Jackie 80, Hakika Ruben, wote ni comedians ambao nawajua. Afu nawafuatilia na wapenda kina Joel Master, ni comedians ambao wako ndani ya moyo. Unajua zile? Yeah, napenda wanachokifanya na huwa nawafuatilia sana. Yaani wale hata kwenye Instagram zao nimeweka notification, wakiposti tu nao. Umeshaona? Yeah, kwa hiyo huwa nawapenda sana na siku ikitokea nikafanya nao kazi, japo baadhi nishafanya nao kazi, lakini ikitokea nimefanya nao kazi na wale pia nitafurahi sana. Yeah.
Okay, wewe kama Shafi comedian sawa, kwenye matumizi ya bando tunajua watu Mnakuwa mna create sana, mnaumiza sana kichwa na mnaweka sana bando kwa ajili ya matumizi ya Instagram na network au vipi? Kwa siku unatumia bando ya shilingi ngapi na au kwa wiki?
Da mzee, kwa sisi tunatumia bando nyingi sana kiukweli, tunatumia bando nyingi sana tena sisi ambao tunaishi, mimi naishi maisha ya kawaida. Ushaona mzee, tunakaa Tabata pale, watu wanaweza unajua watu wa Tabata tunakaa nomo kawaida. Kwa hiyo sio kama tunatumia bando kubwa sana, hapana. Mimi unaweza ukashangaa mwanangu, sababu nakuwa japo na mambo mengi, lakini tuna manage yale mambo yasiwe mambo mengi zaidi. Unaweza kushangaa labda natumia labda bando labda la shilingi 2000 shilingi ngapi, kawaida tu mzee. Nikichukua kajibi kangu 1.7 hapo napandisha vikrifu vyangu vile vitatu, maisha yanasonga.
Turudi kama hapa. Mimi wanisamee bwana, yani wanisamee kwa kiasi kikubwa. Kwa kutokutambua na kutokuelewa kwamba wewe sio mtoto wa Mama J, ni Shafii na ulikuwa unaleta comedian.
Ya bana, kiukweli watu watusamehe tu mzee.
Wanisamee mimi, wewe bwana wakuache kama ulivyo, maana wewe ni comedian. Kesi ipo kwangu, maana nimetokana sana.
Basi poa, tufanye hivyo kusamehe. Jamani, msameheni sana Foxy, hakujua na alifanya kama alifanya japo alichukulia ni kweli, lakini mimi ndo nilimdanganya, lakini ile ni jokes pia kama nilivyokuambia. So niseme kwamba naomba tu watusamehe. Tumekuja kuonyesha Simba na furaha kwa sababu ya Simba. So na Mwijaku kapewa sijui nini nini. Kwa hiyo mimi na furaha sana.
Neno la mwisho labda kuambia sasa hivi.
Kiukweli ni wasubirie tu series yangu na series naachia ya Jeshi kama nishakwambia hivi, nimekwambia ya kuna issue nafanya na ni series inakuja ya Jeshi inaitwa, nikwambia inaitwaje? Eti issue yangu mwenyewe afu nasahau. Inaitwa bana, nikikumbuka nitawaambia, lakini nimekwambia kwamba account yangu ameni hack, so watu wengi sana wanifollow kwenye account yangu mpya. Ukiandika tu Shafi Comedian zinakuja pale, watu wanifollow ili nizidi kuweka vitu vizuri. Kuna series inakuja ya Jeshi inaitwa Msala. Ya kwa Msala waipokee vizuri, izidi kufanya vizuri. Ya mzee.
Jamani, tulikuwa mwanzo mwisho hapo. Huyu alikuwa ni Shafii Comedian. Bwana, tunaomba radhi kwa video ambazo zili trend hapo mwanzo na sasa hivi bwana, tunaomba radhi kutokana na kesi ambazo tumezipata za hapa na pale kutokana na mtoto Mama J. Tunaomba tuwe radhi na exclusive nyingi ambazo zipo hapa zote ni za ukweli. Au vipi? Hii ni Foxe TV, cha msingi subscribe na comment hapo chini ili upate information zote na video zote update kwa wakati. Thanks, one love.